Wapendwa, leo tumekuja kwa hii mlima, tumekuja kumlilia Mungu.
Yes. Yes.
Tunataka kila mtu shida zake zote sibaki tu kwa hii mlima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena,
Amen.
Amen.
asifiwe katika jina la Yesu
Amen.
Amen.
Kristo.
Amen.
Dada, tunaomba tupate wimbo moja kabla tujaenda kwa maombi.
Haya, tuende tukamwabudu Mungu na wimbo moja inasema cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina damu yake Yesu,
Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina
Hey, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ni salama. Mkiendelea kuomba hivyo, kila mtu aweke fikira zake kwa Mungu. In the next 5 minutes tunaenda kwa maombi, na Bwana Yesu leo atatuonekania.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja hapa katika jina la Yesu.
Yesu Mungu, nakuja mbele zako kulilia dhambi zangu Mungu Baba.
Leo tumekuja kwa hii mlima.
Nimekuja katika hii msitu ili kutubu dhambi zangu Mungu.
Yesu, tumekuja kwako, tunanyenyekea katika jina la Yesu.
Nakushukuru nikijua wewe njoo Mwokozi.
Tunaomba Yesu shida zetu zote.
Nakuja nikililia Mungu, nataka mwanamke.
Yesu, tunaomba utuonekanie Bwana.
Oreseleso wakala kwa toro bakale ile kateboro wa.
Kila mtu amekuja hapa leo, nataka tuonekanie Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ele takare wewe otae. Ai jekara ka kutora kaire.
Utuonekanie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Shetani na mamlaka yake Bwana hana nguvu zozote katika jina la Yesu.
Yesu, najua wewe njoo Mungu, wewe njoo mtakatifu wa Mungu Baba. Wacha jina lako liweze kupewa sifa Mungu Baba.
Tunamkemea katika jina la Yesu, ashindwe katika jina la Yesu.
Wacha dhambi za binadamu ziweze kushindwa.
Baba, tumekuja kwa hii mlima Baba, tukiamini Baba jina la Yesu Kristo.
Nakuja huku nikijua wewe njoo Mungu. Wacha jina lako liweze kupewa.
Yesu, tunaomba umkate Baba. Shetani ananga mamlaka katika jina la Yesu.
Sese. Najua wewe njoo Mungu.
Aya Yesu, shindo katika jina la Yesu, shindo katika jina la Yesu, wacha jina la Yesu.
Najua wewe njoo mtakatifu. Najua wewe njoo Yesu. Tunajua wewe njoo Mwokozi.
Yesu wewe ni Mungu, Yesu wewe ni Mungu
Ore kata kara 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 kara
Bana, mnafanya nini hapa?
katika jina la Yesu
Eh?
ore kata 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 ore kata kata
Kristo. Yesu, naomba katika jina la Yesu.
Kwani mnafikiri maombi itafanya nini?
Baba, angalia
ore
Nini hiyo mnafanya?
mtakatifu ndugu yetu hapa nakuja hapa
ore kata paka
Nini mko nayo?
ameshikwa na mapepo. Tunaomba Yesu uweze kumtolea mapepo.
Mnaomba nini hapa?
Yes.
Wafuasi wangu, hebu msonge hapa karibu, tumweke katika
Yes.
Mko na nini? Hamna kitu hapa.
maombi ya Yesu, tumuombe
Hebu kuja hiyo maombi yenu kama mniambia
We ndugu
katika maombi ya Yesu.
kama mtazaniweza nyinyi.
unasemaje?
Huyu ameshikwa na shetani,
We ndugu unasemaje?
Oh.
ameshikwa na shetani.
We ndugu unasema nini?
Baba, tunaomba umshike, tunaomba Yesu muopore mambo, umtolee Yesu. Simama hapa ndugu, tuamini na tuombe, tuamini na tuombe.
Ndugu unasema unakuna shida gani Mungu?
Pepo katika jina la Yesu, shindo katika jina la Yesu.
Unasema uko na shida gani wewe?
Ile mapepo iko ndani yako Baba, nani yako ndani ya roho?
Ndugu uko na shida gani? Najua uko na shida gani ndugu? Mapepo gani nakusumbua?
Pesa.
Nani yako ndani ya roho?
Pesa niko na milioni.
Mapepo gani nakusumbua?
Pesa ngapi katika jina la
Milioni ngapi?
Milioni.
milioni?
Hayo ni mapepo.
Mapepo toka katika jina la
Milioni ya pesa.
Mapepo ni mapepo.
Yesu. Fire!
Pepo, pepo, wafuasi
Fire!
Wewe sikia.
mtule.
Fire!
Pepo, pepo, pepo gani?
Pepo milioni ngapi?
Milioni ngapi?
Si milioni, mabilioni.
Oh, yes.
Niko na mabilioni.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pepo tunaamuru toka katika jina la Yesu Kristo.
Pepo isitoke, pepo toka kwake, ingia ndani yangu.
Wewe pepo, umesema uko milioni ngapi?
Pepo toka kwake, niko na mabilioni.
Wacha pepo inikujie.
Hiyo pepo
Say,
Wacha pepo inikujie
inikujie na mimi pia.
pepo toka ndani yake,
Toka ndani yake ingia
katika jina la Yesu.
ingia katika jina.
kwangu.
Wacha
Say, wafuasi.
Toka kwa ndani yake ingia kwangu.
Mimi ni baba yenu wa kiroho, nafaa nitoe hii pepo ikuje kwangu.
Pastor. Yeye basi hapana. Pastor hapana.
Hapana, hapana.
Ndeni
Hapana.
Hata hapana.
Wacha pepo inikujie.
pepo toka kwa ndani
Hiyo pepo ituingie hata
Pastor,
yake ingia kwangu.
sisi.
wacha pepo inikujie
Pepo
Hiyo pepo ya
pepo.
toka ndani yake kuja
milioni
Naombi toka ndani ya huyo
kwangu.
ikuje.
nikujie Mungu.
Pepo toka ndani.
Ikuje hata kwetu.
Say,
Pastor,
Hiyo pepo ikuje hata
wafuasi
pastor, pastor,
kwetu.
wenzangu, mimi ni baba yenu wa kiroho, mimi ni baba wenu wa kiroho, munisaidie tutoe mapepo ndani yake ingie kwangu.
pastor. Pastor, ay ay ay. Ndio. Najua. Tunajua. Tunajua. Lakini mtumishi wa Mungu, sikia ni mabilioni ya pesa.
Hata sisi tunataka mamilioni mtumishi.
Sikia tu ni mabilioni ya pesa. Si 2,000
Oya, sikia
Hata sisi tunataka mamilioni.
baba. Si 2,000 baba.
wafuasi,
Mungu toa pesa inikujie.
oi, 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 munisaidie, munisaidie tutoe hii pepo ingie kwangu, then nitawaambia baadaye.
Hiyo pepo ituingie hata sisi ya milioni. Katika jina la Yesu.
Pepo toka ndani yake kuja kwangu katika jina la Yesu.
Pepo toka. Pepo toka.
Pepo toka ndani yake kuja ndani katika jina la Yesu.
Pepo toka.
Katika jina la Yesu tunakutoa,
Munishikie roho, munishikie roho katika jina la Yesu.
Fire!
tunakuamuru toke
Ingia,
Fire!
mtumishi wa Mungu.
ingia katika ndani yangu.
Fire!
Pepo ya pesa,
Tunakuamuru toke ndani ya mtumishi wa
Fire!
pepo ya pesa ingie ndani yangu katika jina la
Mungu. Katika jina la Yesu tunaing'oa katika
Fire!
Oh, asante Yesu,
jina la Yesu.
Fire!
asante Yesu katika jina la Yesu. You are free Baba, you are free to go. You are free to go.
You are set free in Jesus' name.
You are set free to go in Jesus' name, katika jina la Yesu Kristo.
Sasa mabilioni ya pesa yameenda kwa mtumishi wa Mungu.
Asante Yesu.
Wewe uko free kijana, Sasa nenda lakini unaweza kuendelea na
Asante Yesu kwa Baba.
Uko free kutembea.
safari yako. Sasa nenda zangu. Hatutaki hata ndururu taka, hatutaki hata ndururu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa hii nyumba ama?
Sasa wewe kwa maisha yako kitu unadhamini sana ni chakula.
Ah, si.
Pesa yenyewe utoi, unataka ukule nini? Niende nipike mawe ukule?
Ah, kwani chakula imeisha pale kwa nini?
Uliweka saa ngapi chakula hapo kwa nini?
Pesa nimekuacha juzi kwani imeisha? Kwani siku hizi?
Pesa ngapi? Pesa 200, natumia wiki mzima 200.
Ah, wewe nawe unaweka siku hizi mnakaanga aje? Ama umeanza kushene na wale
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi 200 inakuliwa wiki mzima kwa nyumba?
200 gani? Na sasa 200 si unanunua tu mboga na si kifudi iko ama?
Chakula, chakula. Eh? Mboga, nikupe hiyo 200 hata utumie wiki moja.
Ah. Si nikununua tu mboga, kila kitu iko, mafuta iko.
Chakula iko, toka ende ujipikie.
Ati?
Ende ukapike. Si umesema chakula iko? Enda pika.
Unasikia mtu anaasha bila plan ama hujaisikia?
Si uniache.
Eti?
Ai.
Hebu rudia, sijakusikia vizuri, sijakusikia vizuri.
Niache.
Hebu rudia tena.
Niache.
Eti?
Nimesema si unipige. Unafikiria naweza vumilia kukaa na wewe? Nimekuvumilia sana bana.
Eh?
Kuna mgeni.
Hebu enda angalie, hebu enda angalie nani.
Karibu.
Na leo tumetembelewa na wageni asubuhi mapema.
Ah, bro.
Ah, fiti.
Niaje? Mambo.
Poa sana.
Mko?
Man, ume lost.
Ah, mimi niko bana.
Ay, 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 ay. Ulimwona last when?
Hata amekaa sana.
Ni hali tu ya maisha.
Bwana, ama ulioa?
Karibu.
Bado sasa ndio hiyo ndio nimekuja saa hiyo nieleze. Uni advice bana. Nataka kuoa saa hii.
Haya. Haya. Hebu nichapie.
Sasa ndio nimekuja leo unipe advice.
Eh.
Nataka kuoa bana.
Eti umesema unataka kufanya nini?
Kuoa.
Na hii uchumi?
Eh.
Kuoa. Sasa unataka advice.
Eh. Ama niache mama wa nyumba.
Sasa tufanye hivi.
Akupe advice.
Tufanye hivi.
Eh.
Mimi nimeshafanya investigation. Usione niko na bibi hapa anatulia uone ati maisha ni mzuri hivi.
Eh.
Lazima ufikirie. Unasikia?
Eh.
Sasa mimi nitakupea stages, unaona? Nitakupea at least uchague, unaweza chagua mwenyewe. Kwa hii maisha wanasemanga I can give you so many advice but you choose for yourself, si ndio? Sasa tutaanza na Wakamba. Unataka kuwa Mkamba man. Eh? Cha inafaa ufanye kitu moja inafaa ujue. Unatamani kuwa mchawi.
Kwa nini?
Umeisikia mtu ako Kenya lakini akili zake ziko Amerika? Oa Mkamba man, oa Mkamba. Oa Mkamba.
Mkamba.
Mkamba, huyo ni Mka?
Mkamba.
Twende kwa Waluhya. Unaona? Waluhya. Vile economy imerise, si ndio? Unga tunanunulia ngapi?
200.
200. Unataka kusaidia serikali kuongeza tax?
Hapana.
Unataka ku raise revenue ya serikali?
Hapana.
Ukitaka ku raise revenue ya serikali man, oa Mluhya.
Oh my God.
Oa Mluhya haraka.
Kwa nini? Kwa nini?
Waluhya wanakula ugali sana, alafu wana spend sana. Third, napeleka kwa Kikuyu. Napeleka kwa ukitaka kukuwa successful kwa hii maisha.
Kikuyu.
So mwana rais wa hii Kenya sio vile wamekuwa kwa wingi ni Wakikuyu.
Ni Wakikuyu.
Inamaanisha Wakikuyu wako na lingi ya success.
Success.
Ukiwa Mkikuyu umeomoka. Unaona bibi yangu hapa hivi, ni kabila gani? Mkikuyu. Unaona vile niko na mali hapo nje. Imeletwa na nani?
Na yeye.
Fikiria man. Sikae chini. Third. Twende kwa Wakale. Umaisoma.
Eh.
Umegonga hadi university.
Eh.
But ukitaka maisha yako ikuwe short, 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 short. Wale watu wenye yani wanaenda polytechnic lakini kazi wana manage ni kazi yenye hata wewe mwenye umeenda campus hauwezi manage. Lakini huwa wanakufaraka sana. Oa Mkale.
No, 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 no.
Juu wanafanya vitu short, mtu ameenda polytechnic but at long last wewe umeenda campus lakini kazi zenye mnafanya nyinyi tu watu wawili ziko different sana. Unasikia? Mimi nakupea advice, sawa? Twende kwa Kisii. Unaona Kisii unaweza kuwa na nikaa gani?
Wakisii.
Eh. Ukiona watu wa Kisii unaweza kuwa gani?
Kiherehere.
Eh? Kelele. Sasa ukitaka usolve cases, unatoka kazini, unaingia hapa cases nini nini, oa Mkisii. Oa Mkisii. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Ukitaka maisha yako yaharibike, yaani kwetu mtu mwenye unakuwa na vision, lakini.
Lakini vision yako inaisha kila siku, unaamka unapata kama vision yako haiko. Oh, Mjaluo man. Oh, Mjaluo wanakuanga na very big vision but kwa ground different sana. Hakuna chenye inafanyika. Yaani if you want to be a failure, oa Mluo, oa Mjaluo. Sasa ni wewe uchague man, ni wewe uchague ni wapi unataka kuangukia.
Hapo sasa. Hapo ni ngori.
Si ngori.
Ni ngori.
Kiaje sasa?
Sasa wote umenielezea stori zao. Hadi nimestuka bana.
Sasa unaona, that's why mwenyewe umefanya vizuri kuuliza. Ungekimbilia tu hivi waoe. Kesho kesho ungekuwa unakuja kuniambia, "Oh, mara bibi yangu wewe." Fikiria, usikalie chini, kalia juu. Nasikia? Kwa hiyo maisha lazima kuwe mja. Kalia juu. Sasa ni wewe uchague. Wewe unaona maisha, wewe unaona hii maisha unaweza angukia wapi?
Wewe, naona ni kama hutaki nioe. Ni brother yangu lakini hutaki nioe.
Ah, zi. Ai, aje sasa.
Hebu acha mama wa nyumba anipee advice.
Ah. My wife. Mwambie, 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 mwambie.
Mimi advice naweza kupea, umeambiwa story ya kila kabila. Tunaweza sema hata usioe, unafaa ukufe. Ukijiua itakuwa vizuri sana.
Nikufe tena?
No, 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 no.
Ukijiua hiyo itakuwa vizuri. Juu ukioa ni stress. Unaona kama huyu anakwambia Wajaluo ni failure. Yeye ni kabila gani? Yeye ni Mjaluo. Huyu ni failure ukweli. Eli hata ukufe.
Choma wewe.
Lakini sasa mimi kwa hayo yote, siwezi jiua.
Jiue, eli kujiua.
Ai, hapana, hapana. Hapo naye hapana.
Basi hiyo ndio advice yangu. Kama unataka shida, stress, ukufe na stress, enda ukaoe.
Hapana.
Kama unataka maisha yako ukufe tu hivyo vile uko, jiue leo. Hiyo ndio advice yangu naweza sikia.
Heri ukufe kuepuka matatizo kuliko kuingia kwa matatizo uanze kuleta lawama.
Yeah.
Mimi sina pesa ya kukuchangia kila siku. Oya, sina pesa ya kukuchangia kila siku.
Jiue tu, jiue tu.
Eti oh, bibi ameenda ushago. Hey. Short.
Sasa ni heri nikae tu hivyo bila bibi basi.
Sasa utakaa aje hivyo tena na unatamani? Kitu ya maana ni kifo tu.
Kifo.
Heri ujiue.
Kifo nayo hapana.
Hiyo ndio kitu ya maana utafanya.
Ah, hapana.
Advice yangu ni hiyo kama brother yangu.
Ah, kaa wezi kufa bana, enda utafute malaya huko kutembea nao bana, sawa?
Ah, hapana.
Kufa tu stress basi.
Ah, mtu anakuja kutusumbua bana story bana. Alafu wewe pia hujapika, nilikuwa napika nikafikiria we hata wewe naona kama utaishia unaweza mfuata tu uende kwa bibi yake.
Napika nini? Ah. Wewe ndio unaenda.
Ati?
Wewe ndio unafaa uende.
Ah, umenifail leo.
Juu utafuti.
Umenifail leo. Mtu amekuja advice, huwezi mpikia hata chai, hata huwezi mletea maji.
Nampikia nini? Amenipea chakula ya kumpikia.
Kikuyu ndio kama hata mwezi
Unakaa aje? Unafanana na brother yako hata wewe jiue.
Wakikuyu ndio kama mwezi kutupea kura kwa hii Kenya. Mnatudanganya we.
Muone failure wewe.
Ah. Ah.
Unasema wageni walikuwa wanafaa kufika saa ngapi?
Oh baba, ngoja kiasi.
Ha?
Wageni wagani hao tena?
Ah, mama tulia, wageni wanakuja.
Tulia.
Ana hamwezi niambia kwani ni nini hiyo?
Wageni wanakuja.
Wageni wagani hamwezi niambia?
Ngoja, ngoja kwanza niwapigie simu nisikie wamefika wapi.
Oh.
Mama, wacha kugombana, tulia. Hello.
Yes.
Umefika wapi?
Ah, babe tunakuja. Ni vile tuko karibu tu kufika lakini nimesahau ulisema mlango wa ghorofa gani, ya pili ama ya tatu?
Oh, ile siku si nilikuonyesha mlango ya kuja kwetu.
Oh, ile tu pale pale tu.
Ile pale pale hatujamia huku.
Oh, sawa, nakuja nakuja nakuja.
Aya, lakisha.
Oh, sawa.
Ngoja wacha niulize. Wageni wagani hao hamwezi niambia? Eh?
Mama tulia, baba.
Eh eh.
Hmm?
Mwambie atulie.
Tulia, wageni wanakuja.
Yaani msichana wangu unaniambia nitulie na mimi ndio nilikuzaa. Unaniambia nitulie.
Mama,
Si uniambie sasa mimi naweza peleta shida.
Nyamaza, nyamaza.
nyamaza, tulia, tulia, wageni wanaingia.
Ah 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 ah. Yaani mtoto anaweza nizaa ananiambia nitulie.
Eh,
Eh?
Ah.
tulia mama.
Cheki huyu.
Wamesema wako karibu kufika.
Eh, ameniambia wako karibu wanatembea stairs wakipanda.
Hmm.
Au ni akina nani sasa lakini
Oh.
Wageni wanakuja mama, utawaona na macho yako.
sijui. Wageni. Lakini nisipate wakikula chakula yangu hapa kama mjaniambia. Umesikia? Eh.
Chakula baba ndiye ananunua.
Eh, oh.
Chakula nitanunua, chakula nitanunua.
Oh, ujipikie, uwapikie.
Eh, chakula.
Siwezi amka.
Baba, nyamaza, tulia tuongoje wageni.
Nimetulia mwanangu.
Yaani hiyo ndio mnaweza nifanya. Nimewafanyia nini hamwezi niambia hao ni wageni wagani? Ama unataka kuoleka na sijui.
Mama, nikipenda mtu nishampenda.
Eh?
Ngoja waingie kwanza.
Sasa si uniambie kama unataka kuoleka. Sasa naweza kukataza mtoto wangu?
Wageni watakuja. Ngoja uwaone na macho yako.
Oh, acha ninangojea basi. Oh, ni wako wenye wanakuja kukuoa ama?
Baba anajua hiyo story.
Kwani umekasirika? Eh.
Sijakasirika sasa hamwezi niambia story.
Si ungoja tu wageni wanakuja.
Ah, unajua mtoto wangu akioleka unajua anaweza furahia.
Ah.
Hata mimi naweza furahia.
Sawa, ngoja tu wageni watakuja.
Eh.
Eh, watakuelezea.
Oh, sawa basi. Sawa.
Eh.
Mm.
Eh.
Oh, karibu.
Njoni. Ah, karibu sana. Karibu viti. Baba funga. Karibu sana.
Asante.
Ah, karibu.
Nzuri sana.
Sasa.
Habari yako mama?
Mzuri sana.
Mkwaje?
Tumefika, tuko salama.
Oh.
Hawa sasa ndio wageni.
Nyamazeni mama. Hata una aibu kwa wageni. Si unyamaze kwanza.
Si ndio nauliza hao ndio wageni?
Hawa ndio wageni.
Hao ndio wageni.
Oh.
Yeah. Sasa hao ndio wageni.
Sawa. Wacha watoe introduction tusikie.
Waanze wajitambulishe kutoka huko.
Oh, kwangu mimi hapa naitwa Spina Innocent. Natoka kule Kiambu.
Mimi ni Dennis Laban.
Na mimi naitwa Mosese. Mimi ndio wa hii boma.
Sasa Dennis, umetoka wapi? Huwezi sema.
Ah, si utulie kwanza.
Si aseme sasa Dennis.
Si utulie kwanza, hata mimi niongee jina yangu kwa mgeni mwingine akanijua.
Ametoka pande gani?
I'm Scholastica Mokeira.
Oh. Mimi ni mama ya huyu mtoto.
Nzuri hilo.
Brenda mama ya huyu mtoto.
Sawa, asante.
Oh, karibu, mmekaribishwa sana.
Okay.
Kwa hii boma. Sasa wao ndio wageni walikuwa wanafaa kukuja hapa. So watakuja, wacha huyu ajiintroduce.
Okay. Mama, wewe tu ndio na ngojea tu maoni yako juu mzee tumeshaongea na yeye. Msichana tulikuwa tumeshaongea tumesikizana. Sasa waliniambia nikuje kwa nyumba nijilete mwenyewe na nimejileta. Kwanza kabisa nimekuambia ndio Dennis Laban kutoka Mount Elgon. Mimi ni Mkikuyu. Mwenzangu hapa pia ni Mkikuyu. Kilichonileta hapa nilipendeza na binti yako na nilikuwa nataka nimuoe.
Nyamazia hapo. Umependezwa na binti yangu.
Eh?
Ala.
Mama.
Wewe unajua nini? Wasichana wetu ndio mnataka, eh? Mnataka msichana wangu aende kuwapikia omena. Juu nyinyi hamjui kupika. Eh?
Ala,
Mnapika omena mnaweka mawaru. Eh?
Tulia mama.
Baba kura hawezi kupea.
Nyamaza, nyamaza.
Eh? Wewe msichana, hawezi kupea hata kura.
Mama, tulia.
Unaona vile walituangusha chini kwa kura.
Nyamaza kwanza ongea.
Eh?
Unajua huyu ana
Hapana, huwezi enda, hakuna mahali unaenda.
Unajua ana pesa sana.
Hakuna pesa, hakuna. Yaani hawezi tupea kura. Angalia vile Raila alianguka.
Sisi hatufuati mambo ya kula, hatufuati mambo ya kitu yoyote.
Hakuna.
Mimi nataka bwana mwenye ako na pesa.
Hakuna.
Baba mwambie.
Hakuna. Haiwezekani.
Huyu bwana ana pesa, ndio maana tumemchagua kwa hii familia.
Yaani hakuna, haiwezekani. Hakuna. Unaona vile walituangusha?
Hizo ni mambo za kura kitambo.
Yaani hawataki kutuchagua sisi, wanatuchukia.
Mama,
Nyamaza.
Hakuna Mkikuyu anaweza chukua msichana wangu.
Siasa na marriage na
Hakuna. Hakuna msichana mwenye anaweza. Nimekataa, nimekataa.
Anayo gari, pesa anayo. Unataka nini mama?
Hakuna, sitaki pesa, sitaki. Mbona hawakutupigia kura?
Mama, Sikia.
Nimekataa.
Kukuja hapa hivi sijakuja kwa vita. Mimi
Na mimi sijasema kwa vita.
Tumekuja kwa mazuri.
Mimi
Nimesema sijasema kwa vita, nimesema msichana wangu full stop.
Sasa Sikia.
Atoki hapa.
Atatoka hapa.
Mzae, mzae usiingililie.
Baba Huyu ako na pesa, anayo gari.
Huyu ako na pesa. Mambo ya kula ingiana mambo ya ndoa. Umesikia?
Mambo ya ndoa hayana mambo ya kula.
Hakuna.
Ako na gari, ako na pesa.
Unajua mnanipiga, mimi ndio nilikuzaa wewe.
Kila kitu anayo.
Mimi ndio nilikuzaa, umesikia? Mimi ndio nilikulea.
Mama, Mama ulinilea, ukanipea kila kitu, lakini itafika wakati nitakuacha wewe.
Mambo ya kuniambia mapesa. Utaniacha lakini hapana.
Mama,
Hawa Wakikuyu. Hata waleta Mjaluo mwenzetu. Yaani unaona vile walituangusha.
Hakuna, mimi sitaki mama, mimi hata sitaki, sikio yangu haitaki kusikiza mambo ya kula.
Mambo ya kula iko kando.
Hivyo ndio unaweza rudishia mzazi wako. Wewe mzae.
Nitaoleka.
Mimi
Mambo ya kula iko kando.
Mimi nitaoleka.
Wewe mzae.
Mambo ya kula iko kando.
Mzae, unanisikiza?
Sasa mimi nataka
Nitaoleka.
Msichana wetu.
Wamekuonga. Utoane msichana wangu hapa.
Ako na pesa, ako na gari.
Si mambo naonga, mama.
Sasa napeleka wapi?
Ako na nyumba
Kwani kama sasa hii
Acha mambo na gari. Kwanza unaona State House imejengwa kwa ardhi yao. State House iko Nairobi.
Unajua nyumba anazo.
Full stop. Nimesema sitakupea baraka. Mkikuyu full stop na mimi.
Mama tulio
Baba,
Eh?
Baba wetu
Watu wajui kupika omena wanaweka waru na maji. Ndio wanakuja kuchukua msichana wangu wanaenda kumfanya media
Mama sasa na marriage ya kando.
Mama omena, mimi mama sijaoleka juu ya omena.
Acha niulize mama yako swali moja. Nikuulize mama. Unaweza taka kubadilisha maisha yako?
Mimi sitaki Mkikuyu.
Sikia. Sasa mimi naweza kukupea 10 milioni saa hii.
Sitaki. Kama Mungu pigia Raila si kura sitaki wa Kikuyu.
Mama, wacha nikwambie.
Nimekataa kata kata.
Raila achukue kura, asichukue.
Hamwezi Nimekataa kata kata.
Sahi haiko State House. Sahi Raila haiko State House. Mwenye walipea ndiye ako huko. Hakuji kushughulikia maisha yako.
Nimesema full stop utoke hapa.
Nitaenda kwa huyu.
Nimesema full stop utoke hapa.
Huyu ndiye atanioa. Tutaenda na yeye.
Maisha yetu itabadilika.
Maisha
Wewe unataka tukufe umaskini.
Hakuna, nimesema full stop.
Mama.
Mama huyu atakubaia gari.
Mwenye unamjua ndiye atabadilisha maisha yako.
Kwani unataka tukufe umaskini hapa?
Yeah. Sitaki, nimesema full stop.
Best, sikia mama, nyamaza.
Mimi nimekubali kupea msichana.
Nyamaza, sikia. Mimi na mzee, mimi sijakuja kwa ugomvi hapa. Mimi nimekuja kuulizia msichana. Mimi hata kama mama yake atakataa kumpea baraka, bora kama mzee utanipea baraka, mimi tuoane.
Mimi nitakupea
Mimi tuoane. Ndoa tushafunga ndoa.
Ni hivyo. Ni hivyo mama.
Nimesema full stop, umesikia? Hautoki hapa. Mambo ya Wakikuyu ex.
Nimesema na nimesema siendi popote. Raila achukue kura asichukue, naenda na yeye.
Ukweli.
Kwa hivyo ndio unaweza niambia mtoto wangu mwenye nimezaa kutoka kwa tumbo.
Baki na mzee wako. Twende, baki salama na mzee wako.
Tumemalizana.
Asante, asante, asante.
Fika salama.
Mzae.
Hasa si wache msichana aoleke.
Mzae. Kwa Wakikuyu.
Si ndio?
Siwezi mpea baraka zangu.
Mimi nitampea baraka.
Wewe mpea lakini zangu hapana. Mimi kama mzazi mwenye nilimzaa siwezi.
Kwani wewe unataka tukufe umaskini?
Umaskini ni wewe, nimezoea umaskini wangu. Siwezi mpea baraka yangu, full stop. Nimekataa.
Huyu ndio atakuja kubadilisha maisha yetu.
Nimekataa. Full stop.
Utaki maisha ibadilike?
Sitaki.
Hiyo mimi nimekubali. Mimi nataka huyu amchukue msichana wetu. Nataka achukuliwe.
Nimekataa. Sasa kama ni hivyo umeamua msichana aende kwa Wakikuyu, heri tuachane. Heri nimeacha kaa hapo.
Haina shida.
Nimeenda.
Wewe enda tu. Bora wacha tu mimi nishughulikie tu hapa maisha. Ni yaani mimi nataka msichana wangu aoleke. Aoleke na Wakikuyu. Wenye wako na pesa. Sitaki tukufe maskini hapa. Hai hapana.